Ladies and gentlemen, kupitia Carrymastory TV ni muda mwingine tena tunakutana wanangu, au sio? Eh bana, leo tumepata nafasi ya kukutana na mapacha kama ambavyo unaona, huku kuna wawili, huku kuna wawili, au sio? Tupiga nao story mbili tatu kuhusiana na upacha wao. Nakumbuka last time tulipiga story na hao washikaji, wakaniambia kuwa wao wana gift yao, kuna kitu ambacho wamebarikiwa. Yaani mshikaji huyu hapa ana uwezo wa kugundua kitu huyu sema ambayo yupo bila huyu kujua, au sio? Tupiga nao story na vile vile tutapata kujua wenzetu hapa wao wana gift gani ambao wamebarikiwa. Mambo mzima, unapendeza.
Poa, mzima. Asante.
Hey, mambo mzima, unaitwa nani?
Safi, mzima. My name is Sharifa.
Sharifa.
Yeah, Sharifa Amor.
Sharifa Amol.
Amor.
Amoro, na wewe?
Safia Amur.
Okay. Okay, niwe kupiga story na brothers hapa wakaniambia kuna kitu ambacho wamebarikiwa. Yaani mmoja wapo anapokuwa mbali, huyu anaweza kujua huyu ambako alipo. Nyinyi ni kitu gani ambacho umebarikiwa?
Well, sometimes bila mi, yani kitu nachofikiria mimi sina haja kumwambia, huwaga tayari kishakijua.
Yeah, iko hivyo, iko hivyo.
Kweli, ndio iko hivyo. Yeah.
Yeah, it happens.
Kwa kitu ambacho huyu anakifikiria wewe tayari unakuwa ushakijua.
Yeah.
Yeah,
Sometimes inakuwa haina haja mtu mwingine. Sometimes nikafikiria kitu nasema okay, Safia unajua nimefikiria nini? Najua ushafikiria nini. Okay, nimefikiria nini? Umefikiria kitu fulani. Oh, umejuaje? Yani inakuwa hivyo. Yeah.
automatic.
Okay, kwa story ambazo ziko mitandaoni na hata kwenye maisha tu ya kawaida wanasema kuwa mapacha, pacha mmoja akiumwa basi pacha mwingine huwa anaumwa. Nishapiga na story na brothers wao wakaniambia kuwa hicho kitu hakipo. Vipi kwenu ishakutokea?
Kuumwa kwa wakati mmoja sio kweli, but anaanza mmoja, akipona anafuatia mwingine, yani ndio iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa ishakutokea kwenu hiyo?
Yeah, ni ndio iko hivyo yani.
Yeah, inatokea. Ndio ipo hivyo.
Na kwa wanaume, kwa wanaume jamaa aliniambiaga hapa kwa kuna ile wanaume kushare girlfriend and boyfriend, girlfriend zao wana share, kuna possibility kubwa ya kushare. Vipi kwenu ishakutokea mkashare boyfriend?
Kwa upande wetu sisi hii kwa hakija kutokea kwa sababu when mmoja wetu labda anapata boyfriend, ushanielewa? Yani tuna tend kuambiana bwana, mimi na date na nina date mtu fulani. Pia yule na date naye huwa anamwambia the fact kwamba nina pacha wangu na yani tunapenda ile kuwakutanisha ili tusilete confusion. Ushanielewa? Ili tusichanganyane.
Kwa jinsi ambavyo mmefanana, confusion kama ambavyo umesema lazima iwepo. Itajawahi kutokea shemeji yako kwa sister hapa akakufuata labda kiss, hug?
Haijawahi kutokea. Yaani sijui inakuwaje, japokuwa watu wanasema tunafanana sana, lakini still kwa kwetu sisi mtu ana manage kujua tofauti yetu. Wanasema japokuwa ni mapacha lakini a bit tunakuwa tuko tofauti. Si unajua mtu ukikaa na mpenzi wako kuna vitu fulani unakuwa ushavizoea, even the voices wanasema ziko different. Kwa hiyo kwetu haijawahi kutokea.
Okay, umeongelea kuhusu sauti ndo nimejua kuwa mmetofautiana sauti. Sauti yako ni nzito sana, ya huyu ni ina ulaini fulani hivi.
Actually ana kifua ndio maana.
Yeah, ndio maana
Okay, ni kitu gani mnafanya for life? Yaani kwa maisha, kuishi na nini, mnasoma, mnafanya kazi?
Tumejiajiri wenyewe, biashara ndogo ndogo tunafanya. Plus pia mimi nasoma, japo yeye, ila mimi nasoma, yeye ni mfanya biashara.
sisomi. Mimi nafanya biashara.
Kwa hiyo tumegawana hivyo.
Wakati nakuja hapa nimeona mkiwa karibu sana na washikaji nikajiuliza, are you guys couple?
Ah, hapana.
Hapana.
We are not couple.
We are not couple.
Ila yani ni watu wengi wanini wanatujaji hata kwenye group yetu ambao tupo sisi katika taasisi yetu watu wanahisi hivyo, lakini sisi ni with the guys here tumetoka way back, tulisomaga wote primary, ila wao walituzidi kama madarasa mawili au moja. Yeah, tumejuana kwa long way. Yeah, ni marafiki tu.
Ni kitu gani ambacho special sana sisi raia wa kawaida ambao sio mapacha hatukijui kuhusiana na nyinyi mapacha?
Well, kitu special ni kwamba unajua tu mapacha we are very lucky. Mimi kitendo cha kuzaliwa na mwenzangu tayari ni bahati tosha. Yaani me I don't need a friend katika maisha yangu, pacha wangu ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho yani ndo that's special for us. Yeah.
Isha kutokea siku moja mmoja wenu akafanya msala na msala baada ya kufuata huyu ambaye amefanya ikadondokea kwa mwenzake?
Isha kutokea.
Ah.
Tell me ilikuwaje?
Actually ilikuwa hivi. Kuna siku tulikuwa tumeenda Kariakoo kwenye restaurant. Kuna jamaa fulani hivi alimpa pacha wangu namba. Ushanielewa? Actually wakawa marafiki. Kwa marafiki sasa kunajua ile what they say kwamba hakuna urafiki kati ya mtoto wa kike na wa kiume. Kwa sasa ikatokea yule jamaa akamuapproach. Ushanielewa? Lakini sasa pacha wangu hapa akamwambia bwana, mimi sijakuelewa.
So siko tayari kuwa na wewe, lakini ndo jamaa ndo akawa ile ana persist kwamba let's date, let's date, akawa anakuja mpaka nyumbani. Kwa sasa ule msala, kuna siku ule jamaa alikuwa amekuja. Huyu msala akanifakizia miko mimi niende nikamkatae. Yaani yeye kashamkataa kashindwa. Kwa akasema bwana mimi guts hizo sina kumface yule mtu namuonea aibu. Kwa hiyo nenda wewe. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikaenda nikamaliza mchezo mzima. Yeah, hivyo yani.
Okay, relation status yenu ikoje?
Well, it's complicated. Siwezi nikaelezea sana. It's complicated, but there is someone.
Okay, na wewe there is someone kwa yule kwako.
Haijafahamika bado yani.
Eh bwana, mambo vipi wanangu?
Safi kama kawa.
Kama kawaida.
Goody goody baba.
Wasa dada wamefanya kama wameweka siri. Are you guys couple?
Yeah. Eh? Come again.
Ushanipa jibu mpaka hapo, tusitaki tena kurudia.
Hamna, hili limenitoka tu bahati mbaya.
Okay, are you guys couple?
Hapana. Hapana. Kuna vitu bado hatuja realize, hatujaviweka sawa, ila vikikaa poa mtajua vizuri.
Okay.
Yeah.
Dora mmemwacha wapi wanangu?
Da, Dola mwanangu alitaka ingia kwenye buti la gari lakini leo tumemshtukia, kwa hiyo hajaja naye huko.
Kwa sababu angekuja kuharibu mambo angekuwa si mambo, maana yule mkorofi sana. Na ufupi wake kina anarusha ngumi yule.
Hatari.
Anarusha ngumi sana.
Angewaharibia hii kampani yenu ambayo naiona.
Yeah. Mimi naweza kusema labda ya kwa sababu unajua hawa ni marafiki zetu tangia primary.
Yeah.
Kwa watu ambao sifahamu, tangia primary tumesoma nao, tukaja kukutana secondary pia. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni rafiki zetu wa karibu sana. Lakini sasa wivu najua wa Dora atataka kuleta vitu ndani yake. Ni marafiki zetu tu, Dora kokote ulipo utapotusikia, hawa ni marafiki zetu tu, isije tukarudi ukaanza kutubananisha kwamba hey, yule nani?
Ni sahihi.
Mambo yako hivyo.
Wanangu, ile story yenu ya kuniambia kuwa mmoja wenu akiondoka huyu anaweza akajua mwingine alipo ilizua gumzo sana. Comment zilikuwa nyingi sana washikaji zangu, washikaji walibisha bwana.
Da, mwanangu, yani nikwambie kitu kimoja. Unajua kwenye maisha huwezi ukamfurahisha kila mtu. Na hawezi kila mtu akatia tiki. Unajua lazima kuna watu watakuwa upande wa huku na lazima kuna wengine watakuwa upande huu. So kwa maana hiyo sisi ndo mapacha na sisi ndo tuna feel ile situation. Mtu mwingine ukimwambia hawezi kuamini. Lakini leo hii hata ukichukua pair ya pacha, ukimuuliza atakwambia bwana, sisi kama pair ya pacha tuna kipawa chetu ambacho tumejaliwa na Mungu hiki. Sasa si kwa upande wetu ndo hicho, utake usitake, siwezi kujua wewe mwenyewe utasemaje.
Hiki kitu nipende kuwathibitishia, Brother Nasibu Diamond Platnumz amehakikisha iko kitu. Kama wafahamu. Aliona kama masiara lakini alihakikisha hiki kitu. Wengi sana najua hawatuweza kuamini, lakini baadhi ya watu ambao wanaotuzunguka washakutana na vitu kama hivyo. Ebitoke kashakutana nacho. Wapo watu wengi sana, siwezi kuwataja wote lakini wapo wengi sana.
Billnass, yeah, Bilnenga.
Billnass. Iliwapa wakati mgumu nao wakasema nyinyi mnatuzingua, mshapangana na vitu vingine kama hivyo, lakini by automatical this is natural. Naweza kusema labda si ni maalien.
Yeah.
Wanangu, naomba tukazie hapo by automatico, naomba tukae nayo yote tulie nayo kwa.
Yeah. Nitaka nirudie hiyo kwamba kuonyesha kwamba raia, unajua kuna mtu mwingine akipata nafasi, unajua zile zinakuwa nyingi, lakini sisi tumetokea Uswazi.
Yeah.
Sio automatical.
Automatic.
Automatical. Narudi automatical.
Tunairudia tena automatical. Unajua ile pale automatical ile international. Sijui umenielewa, sisi sio international.
Automatic.
Automatical. Najua Waswazi wametuelewa hiyo kitu.
Imeisha hiyo. Yeah.
Yeah.
Okay, mchongo nimekuta leo nimekuta kapo nyingi sana za mapacha hapa. Nataka uniambie ni kitu gani ambacho kinawaunganisha washikaji.
Da bwana, kwanza tunachopenda tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nafasi hii wako watu wengi ambao walitamani waipate, lakini tunashukuru sisi mmojawapo, ukitoa Mina Ali, ukitoa Cheka Tu na timu nzima, na sisi Twins Charitable tumepata nafasi ya kuwa maambasada wa Red Tags Tanzania, Red Tags Home na nini wanaita Skechers. Yani bahati iliyoje kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. So si tuliplan kuwa mapacha, taasisi ya mapacha Tanzania. Haikuwa rahisi, challenge nyingi tunapitia, but tunamshukuru Mungu leo hii tumekuwa mabalozi na naamini kuna vitu vingi vinakuja mbeleni. So tunaomba Watanzania watusapoti kwa wingi. Sisi ni wadogo zao, wengine kaka zao, wengine mama zetu, baba zetu, wadhamini waone kitu gani ambacho wadogo zao tumefanya, kwa sababu si jambo rahisi kukutanisha mapacha wote Tanzania. Ya, ukitokana na hapa ukiangalia sio wote ambao wanafanya kazi. Ushaona? Sisi kama taasisi hatuna mdhamini ambaye anasema kwamba bwana hii kitu mnabidi mfanye kitu fulani kwa muda maalum.
Lakini tunajitahidi kwa uwezo wetu mdogo kulifikia jambo kwa muda sahihi. So naamini kama wewe Carrymastory utafikisha ujumbe wetu kwa jamii kwamba sisi wadogo zenu tunaomba mtudhamini, mtusapoti na taasisi yetu ya Mapacha kiujumla, naongelea wenzangu kiujumla, tuweze kufika at least nusu ya hatua ambazo tunahitaji tufike. Tushaonesha mwangaza wa njia nzuri, umeona, tunahitaji watu watushike mkono tuweze kufikia jambo letu. Yeah.
Mwanangu natema cheche sana, unaongea pointi sana. Dada zangu sitaki kuwaacha, nahisi matabasamu sasa na ni taya zitaanza kuuma wenyewe wanasema. Okay, niambieni kabla sijawacha, niambieni changamoto kubwa ambayo mmewahi kukutana nayo kama mapacha.
Changamoto ziko nyingi ambazo ndio part of our life, let's say. Kama hivyo mnaweza mkapita barabarani, watu wanawashangaa, je, mapacha nyie hivi? Wakati wanaona kabisa kwamba you guys you look alike. Na hivyo lakini ni vitu vya kawaida tushazoea. Yeah.
Ila all in all pia mapacha kama mapacha, naamini Mungu katubariki tuna nyota. I don't know, lakini mapacha wengi ambao nawajua, ambao nimewa experience, wengi wana vipaji. Mapacha wengi wako so talented. Kuna waigizaji, kuna wachekeshaji, kuna wacheza mpira, kuna waimbaji, kuna wachezaji. Unaona, kwa hiyo unakuta automatically kuna chuki nyingi sana. Kwa kusema kwa experience yetu tushapitia hizo chuki nyingi sana since tuko tunasoma. Kwa hiyo challenges ziko nyingi. Kikubwa we are fighting.
Bana, mimi ni jirani yako Nixon Daudi aka Nikitozi, kwenye kamera akasema mwanangu Danson TK. Tupige story na mapacha. Nadhani umesikia kile ambacho wao wamekisema. Kuna gift ambayo hao ili wanayo. Wameniambia huyu akifikiria kitu, huyu mwenzake ana uwezo wa kujua kile ambacho huyu amekifikiria, au sio? Ila kwa washikaji wenyewe kama kawaida, huyu akiwa Tandale, huyu akiwa nyumbani, huyu ana uwezo wa kujua huyu ambako yeye alipo, au sio?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.